Allahi wabarakatuh.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Alhamdulillahi rabbil alamin, ya Rabbi irhamna fa innaka bina rahim wala tu'adhibna fa innaka alaina qadir waltuf bina fima jarat bihi almaqadir anta ya maulana ala ma tasha'u qadir. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqaumi alkafirin. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi ma'suma wala tad'a fina shaqiyan wala mahruma. Ij'al Allahumma khayra a'malina khawatimaha wa khayra ayyamina yawma liqa'ik. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, la ilaha ma'ahu wa la ilaha ghayruhu. Qul law kana ma'ahu alihatun kama yaquluna idhan labtaghaw ila dhil arshi sabila. Subhanahu wa ta'ala amma yaquluna 'uluwan kabira. Tusabbihu lahu as-samawati as-sab'u wal ardu wa man fihin wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum innahu kana haliman ghafura. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana wa habibana Muhammadan Rasulullah Arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli wa kafa billahi shahida. Amma ba'd, usikum ikhwani wa nafsi awalan bitaqwa Allahi ta'ala wa ta'ati. Ndugu zangu katika imani, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii. Ndugu zangu katika imani, hatuna budi kukumbuka kwamba tupo katika mwezi miongoni mwa miezi mitukufu. Tusighafilike kwa umuhimu wa mwezi huu, kuutendea haki yake na kunufaika nao. Allah ametuambia katika Qur'ani tukufu kwenye aya nambari 36 ya sura ya 9, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum waqatilu al-mushrikina kaffatan kama yuqatilunakum kaffa wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Tafsiri ya aya ni kwamba inna iddata shuhuri inda Allahi, hakika ya idadi ya miezi mbele ya Allah, 12 shahran, ni miezi 12, fi kitabillahi, katika mwenendo wa Allah, kwenye dini ya Allah. Yauma khalaqa samawati wal ard, amepanga hivyo Allah tangu siku alipoanza kuumba mbingu na ardhi. Kaweka mzunguko na mwenendo wa dunia hii kwa mujibu wa nyakati. Munapata dakika zinatengeneza saa, zinatengeneza siku, zinatengeneza wiki, wiki zinatengeneza mwezi, na mwezi unatengeneza mwaka. Kwa hiyo katika mwaka muna miezi 12 kwa mpango wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mpango huo ameuweka tangu alipoanza kuumba mbingu na ardhi, yani tangu kuanza ulimwengu, utaratibu wa mwenendo wa masaa na miezi na miaka uko hivyo. Dhalika dinul qayyim, huo ndo mwenendo wa sawa aliyoupanga Mola wenu muumba. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, Allah akatoa onyo, lazima muwe mnachunga nyakati katika umri wenu mnaoishi hapa duniani, mujue sasa tuko kwenye wakati gani na haki yake ni nini. Kwa hiyo kuna miezi mitukufu minne. Ndani ya miezi hii mitukufu musidhulumu nafsi zenu. Jitahidini kwenye miezi mitukufu musidhulumu nafsi zenu ndani ya miezi hiyo. Waqatilul mushrikina kafa, najipangeni pamoja kwa umoja wenu mupambane na washirikina. Washirikina ndiyo maadui wa dini na ni maadui wa wale wanaofuata dini. Kwa hiyo nyinyi mkishika dini, kama mnathamini dini yenu, hamtobaki salama kwa shari na vitimbi vya makafiri washirikina. Kwa hiyo pambaneni na washirikina mukiwa mko pamoja, mmeshikamana. Ndio hiyo maana ya kafa. Waqatilul mushrikina kafatan, pambaneni na vitimbi vya washirikina mkiwa mmeshikamana pamoja. Kama yuqatilunakum kafatan, kama ambavyo na wao hushikamana wakapambana na nyinyi. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipotumwa kuja kufanya hii kazi ya kufikisha ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, haki duniani ilikuwa haipo. Wenye mamlaka hasa hapo alipopelekwa Mtume walikuwa ni watu ambao hawamtambui Allah subhanahu wa ta'ala, wana miungu yao ya masanamu. Kwa hiyo wanamshirikisha Allah kwa kusema miungu yetu sisi ni hii, tena mingi. Mungu aliokuja kutangazwa na huyu mtume wa Allah ni mmoja, wakamkataa. Sasa kwa sababu wamekataa haki aliyokuja nayo mtume, walimpiga vita yeye na wanaomfuata.
Na hawa wanaomfuata mtume wakaambiwa washikamane pamoja wao na mtume wao kupambana na vitimbi vya hawa maadui zao. Ndugu zangu katika imani, tunachojifunza kwenye hii aya ni mambo mengi yamo, lakini hatuwezi kuyazungumza yote kwenye kipindi hichi kifupi cha hotuba. Hebu tuchukue machache ambayo yatatunufaisha. Allah katufunza kujua mwenendo wa wakati na tujue lipi linafanywa wapi na lipi halistahiki kufanywa hapo mahala. Kwa hiyo ikija kipindi kitukufu, kwa mfano wewe unajua katika siku yako moja mchana mzima na kucha yake una kipindi au una vipindi vitano vya sala ya faradhi. Kwa hiyo ukifika wakati wa kutekeleza sala ya faradhi, yote hayana maana, tekeleza hili ndo muhimu kwa wakati ule, hili ndo lina umuhimu wa namba ya kwanza. Acha ulivyo navyo. Ukisikia Allahu Akbaru, muadhini anaita, yani ulivyo navyo kichwani mwako vyote vidogo, itikia wito wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukiingia wakati wa swala ya faradhi, vitu vyote havifai wewe uvishughulikie wakati huo, ukatekeleze ile faradhi kwanza. Kwa hiyo kila siku muna vipindi vitano ambavyo vinatakiwa vitekelezwe swala ya faradhi. Na kwa wanaume swala ya faradhi imehimizwa iswaliwe jamaa msikitini. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man salla lillahi 40 yawman fil jamaa yudriki takbirata alula kutiba lahu bara'atan. Mtu yoyote mu'min anayeswali swala yake kwa ajili ya Allah kwenye jamaa akawahi takbira ya mwanzo ya imamu, yani siku 40 kwa ujumla, na ndani ya siku 40 kila siku moja mna swala tano. Swala zako tano ndani ya siku 40 ufanye tenda, ujibidiishe, useme nitachukua juhudi maalumu ndani ya hizi siku 40, swala zangu niziswali jamaa nyuma ya imamu na niwahi takbira ya mwanzo. Mtume amesema anayefanya hivyo, man salla lillahi 40 yawman fil jamaa yudriku takbirata alula, mwenye kusali kwa ajili ya Allah, sio unasali akili haipo, una mambo yako mengine. Yule mwenye kusali kwa ikhlasi kwa ajili ya Allah 40 yawman, akafululiza siku 40 fil jamaa, anasali sala zake jamaa, yudriku takbirata alula, tena anakuja mapema msikitini, pakikimiwa yeye yupo, imamu akaanza kufunga safu, kupanga safu, yeye awepo awahi takbira ya mwanzo ya imamu. Atakayefanya hivyo kutiba lahu baraatani, anaandikiwa kuepushwa na mambo mawili mabaya. Baraatun minan nari, kwanza mtu huyo Allah humwandikia keshaepukana na moto, haingii motoni. Moja hilo. Wa baraatun minan nifaqi, na la pili huepushiwa tabia mbaya ya unafiki. Allah humweka mbali na tabia ya unafiki. Tabia ya unafiki wanayo Waislamu, hawanayo makafiri. Kafiri hawi mnafiki, yeye ndo keshaamua kukufuru tu. Lakini mnafiki ni mtu anayejidai Muislamu, lakini Uislamu kwake ikawa sio chaguo la kwanza. Anayoyapenda moyoni mwake tofauti na yale ambayo anasema mdomoni mwake. Huyu ndo anaitwa mnafiki, na hii ni tabia mbaya. Anapokufa mtu na tabia ya unafiki, huwa moja kwa moja akathibitishwa kwenye orodha ya makafiri. Siku ya kufa ukifa hivyo, wewe unakuwa kafiri. Kwa hiyo kuishi mtu Muislamu mu'min, lakini akawa hana umuhimu na yale mambo ya kiimani, hayapi haki yake, anakuwa anakosea. Maneno yake anayosema tofauti na vitendo vyake anavyofanya. Yaani kilicho dhahiri mbele ya macho ya watu ni tofauti na siri yake moyoni. Huyu ndo anakuwa mnafiki. Dhahiruhu maliha wa batinuhu qabiha, dhahiri anavyowaonyesha watu, yeye anaonekana ni Muislamu mzuri, lakini siri yake anaijua mwenyewe, mambo yake ya siri yanakuwa ni mabaya.
Kwa hiyo hii ni tabia mbaya, anapokufa nayo mtu anakwenda mahala pabaya motoni. Ila mtu atakapokuwa anataka kujisafisha awe mtu mwema, basi anatakiwa aongeze bidii kwenye mambo ya kheri ili aonekane na Mola wake ndiye anayepima mambo ya ndani ya siri ya mja wake, aonekane kuwa huyu ni mtu mwema. Kwa hiyo njia moja ni hiyo Mtume ametupa, man salla lillahi 40 yawman fil jamaa, mwenye kusali kwa ajili ya Allah kwa ikhlasi kabisa siku 40 anawahi jamaa, yudriku takbirata alula, na anaiwahi takbira ya mwanzo, kutiba lahu baraatani, huyo Allah humuepusha na mambo mawili, huandikiwa ameepukana na mambo mawili. Baraatun minan nar, huwa yuko mbali, kaepushwa na kuingia motoni, hayumo katika orodha ya watakaoingia motoni. Wa baraatu minan nifaqi, na huepushwa na tabia mbaya ya unafiki. Huyu moyo wake utakuwa safi na Allah subhanahu wa ta'ala anamhitimisha vizuri. Kwa hiyo aya tuliyoisoma hapa inasema inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra, idadi ya miezi ndani ya mwaka kwenye mpango wa Allah ni miezi 12. Fi kitabillahi, hiyo imo katika mpango wa Allah subhanahu wa ta'ala. Yauma khalaqa samawati wal ard, tangu alipoumba mbingu na ardhi. Minha, katika miezi 12, arbaatun hurumun, iko minne iliyotukuzwa zaidi. Dhalika dinu alqayyim, hiyo ndo dini ya sawa, huo ndo mpango wa sawa aliyoupanga Mola Muumba. Allah akaweka onyo, fala tazlimu fihinna anfusakum, basi nyinyi waja wa Allah waumini, jitahidini chonde chonde, musidhulumu ndani ya hii miezi mitukufu nafsi zenu. Jambo la pili tunalojifunza hapa, onyo alilotoa Allah, tusidhulumu nafsi zetu. Na hakuna mtu ambaye mwenyewe kwa ridhaa yake anasema mimi nafsi yangu nataka niiangamize, nataka niidhulumu. Kila mtu anajiona ni msafi, yuko sawa, anayoyafanya ni haki, japokuwa anakosea. Kila mtu hujipasisha mwenyewe. Lakini onyo hili alilotuonya Allah lina maana gani? Musidhulumu nafsi zenu kwenye miezi mitukufu hasa, ijapokuwa haruhusiwi mtu kujidhulumu nafsi yake kwenye wakati wowote. Ndani ya mwezi mtukufu utakapofanya kosa, dhambi unazozipata zinakuwa ni mara nyingi zaidi kuliko ambavyo kosa lile ulilifanya kwenye mwezi usiokuwa mtukufu. Kwa hiyo ukiwa ni mtu mwenye tabia ya kufanya makosa au dhambi, ukafanya mambo yako hayo ndani ya mwezi mtukufu, mzigo unaojibebea sio wa kawaida. Na ndani ya mwezi mtukufu ukifanya yale mambo mema yaliyohimizwa, thamani ya malipo yake huwa inapanda, unalipwa kuliko ambavyo amali ile ile uliifanya kwenye mwezi mwingine usiokuwa mtukufu. Kwa hiyo hapa unaambiwa ujibidiishe kufanya yale mambo mema yanayotakiwa. Kwa hiyo mtu kuidhulumu nafsi yake ndani ya mwezi mtukufu ni kuzembea kutokufanya yale ya kheri yaliyohimizwa. Unajua hili limehimizwa, lina fadhila, malipo yake makubwa, uwezo wa kulifanya unao na wakati upo. Wewe ukaupitisha ule wakati ukaenda kwenye mambo yako ya lahu na lahu, kuangalia movie, kutizama mpira, au mwenyewe kwenda kucheza mpira. Unatumia wakati, dakika zile unazitumia. Dakika zile kuna mambo ungeyafanya, yani ungepata thawabu nyingi mbele ya Allah, lakini kwa kuendekeza matamanio ya nafsi yako, hobi yako imekupelekea uende kwenye pumbao ujiridhishe mwenyewe. Umedhulumu nafsi yako kwa sababu kuna kitu cha maana chenye maslahi na wewe umekiacha pale kwa kwenda kufanya kisichokuwa na maana. Kwa hiyo kutokufanya mema ni kudhulumu mtu nafsi yake, kwa sababu yale mema ukiyafanya rekodi ndio inakuwepo, umehakikishiwa huku mbele utalipwa. Wewe ni sawa na kusema sitaki malipo ya huko, nataka nijiridhishe mwenyewe, ukaenda kwenye kujifurahisha. Umedhulumu nafsi yako kwamba kulikuwa kuna mafao pale upate, Wewe hukuyataka, ukenda ukafanya jambo lako la pumbao, ukaongea, ukacheka, ukafurahi, dakika zikawa zimepita, kilichorekodiwa ndani ya dakika zile umefanya upuuzi. Au ukatumia wakati wako kwenda kufanya jambo lililokatazwa. Una mwanamke wako mwenyewe, mkapanga miadi, mkenda mkafanya, mkazini. Umeenda kwenye sehemu za starehe, mkafanya maasi, kulewa, kucheza michezo kama hivyo, matumizi mabaya ya wakati. Halafu umeenda kufanya mambo ya makosa ya dhambi, ikizingatiwa ni ndani ya mwezi mtukufu. Umedhulumu nafsi yako kwa kujiongezea mizigo mingi. Kwa hiyo huku kwenye kheri hufanyi kheri, unajipunguzia, ambalo pia linakuwa ni kosa, na huku kwenye shari huachi, unafanya na dhambi yake inakuwa ni kubwa kuliko miezi mingine ya kawaida. Kwa mfano Allah amesema inna anzalnahu fi lailatil qadr, sisi tumeishusha hii Qur'ani kwenye usiku mmoja wenye cheo. Huo usiku ni mtukufu sana, usiku ambao una thamani hali ya juu. Qur'ani, wama adraka ma lailatul qadri. Wewe muumini au muislamu au binadamu wa kawaida, sijui tukueleze vipi mpaka ufahamu thamani ya huo usiku wenye cheo. Lailatul Qadri, kwa kigezo tu cha akili, kwa kufananishiwa tu upate kufananisha, chukulia hii Lailatul Qadri, usiku mmoja tu huu wenye cheo, khairun min alfi shahrin, ni bora mbele ya Allah kuliko miezi 1000. Yani ukisadifu kufanya amali ya kheri kwenye usiku huu, usiku mmoja tu, thawabu unazolipwa kwa amali ile uliyoifanya ndani ya usiku huu, thamani yake ni bora kuliko amali ile
Ilipofanywa kwa miezi 1000 isiyokuwa na Lailatul Qadr. Amali moja umeifanya kwenye wakati muwafaka wa kheri, thawabu unazolipwa ni kama amali ile uliifanya kwa miaka 83, kwa sababu miezi 1000 inakuja kama ni miaka 83. Na dhambi ni hivyo hivyo. Kosa moja ulilolifanya ndani ya wakati mtukufu inahesabika kama kosa hilo umelifanya ndani ya miaka 13, sio miezi, miaka 83. Kwa hiyo miezi mitukufu iliyotajwa kwenye hii aya, Ramadhani haimo. Na Ramadhani ni mtukufu kwa sababu ya jambo lake maalum, isipokuwa miezi mitukufu iliyotajwa katika hiyo 12, Mtume ameitaja ni miezi mitatu iliyofuatana, mfunguo pili, mfunguo tatu na mfunguo nne, ambayo hii ndo miezi ya msimu wa hija. Mwezi mmoja huko peke yake ndo huu wa Rajab tulionao sasa hivi, katika hiyo minne mitukufu. Ikiwa utajituma kufanya kheri ndani ya mwezi huu au miezi hii, thamani ya kheri yako inaongezeka, unalipwa mara nyingi. Uzembe unaoufanya kuacha kufanya amali za kheri, yale malipo unayoandikiwa ya dharau, kwamba umewajibishiwa jambo hufanyi, na ukilifanya hulifanyi vizuri, dhambi ya dharau yako unayoipata inakuwa ni kubwa mno. Maasi umekatazwa, wewe ndio ushazoea tabia yako, unayapenda, unafanya. Dhambi unayoipata kwa kufanya maasi yako ndani ya kipindi hichi kitukufu ni mzigo mkubwa, kama umefanya hilo jambo miaka mingi. Kwa hiyo aya ilivyotuonya, jitahidini angalau katika hii miezi mitukufu msidhulumu nafsi zenu, yani mjipunguzie mizigo. Jitumeni kufanya yale mambo ya kheri mliyowajibishiwa au ya sunna yaliyosisitizwa sana ndani ya miezi hii mitukufu, na epukeni kufanya mambo ya shari yaliyokatazwa au maovu ambayo yamekatazwa, msije mkafanya ndani ya hii miezi mitukufu. Hii ndo tafsiri ya fala tadhlimu fihinna anfusakum. Jitahidini angalau kwenye hii miezi mitukufu
Mujidhibiti, msidhulumu nafsi zenu, msijiweke mahala pabaya. Ayuha alikhwatu lamajid, inna Allaha tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quria alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Alhaakumut takathuru hatta zurtumul maqabira kalla sawfa ta'lamun thumma kalla sawfa ta'lamun kalla law ta'lamuna ilma al-yaqin latarawunna al-jahim thumma latarawunnaha ayna al-yaqin thumma latusalunna yawma idhin 'anil na'im. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najata taibin. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kulli walau kariha al mushrikun. Wa ba'd, ndugu zangu katika imani, Allah ametuambia katika Qur'ani, alhaakumut takathuru hatta zurtumul maqabira kalla sawfa ta'lamun thumma kalla sawfa ta'lamun kalla law ta'lamuna ilma al-yaqini latarawunna al-jahim thumma latarawunnaha ayna al-yaqin thumma latusalunna yawma idhin 'anil na'im. Tafsiri yake ni kwamba umekushughulisheni sana utafutaji wa wingi wa mafao ya dunia mpaka umri unaisha na kutiwa makaburini. Yani tangu umezaliwa ndo huna akili, mtoto mchanga ulikuwa, ukawa mdogo, ukalelewa, kabla hujafikia umri wa taklifu, hapa huandikiwi lolote, hujapata hasara bado. Lakini kuanzia ulipokuwa baligh, aqil, mtu mzima timamu, una akili timamu, hapa ndo unaanza taklifu. Taklifu maana yake ni majukumu ya lazima, yale malengo ulioletewa duniani. Ukishakuwa wewe baligh, wewe sasa unahesabika ni mtu mzima. Ukifanya baya linarekodiwa dhambi, ukifanya jema linarekodiwa thawabu. Lakini swali alilouliza Allah kwenye sura hii, alhakumut takathuru hatta zurtumul maqabira, hivi nyinyi watu kuletwa hapa duniani mumepumbaa na kutafuta wingi wa mafao ya dunia, umri wenu wote wa kukaa hapa mnahangaikia dunia tu mpaka mnatiwa makaburini. Hiyo zurtumul makabira sio kuzuru makaburi ya wazee wenu, mpaka nyie wenyewe mnatiwa makaburini. Lugha iliyotumika kwenye hiyo aya, Allah ameuliza swali kwa kutumia neno alhakumu takathuru. Neno alhakumu linatokana na neno alilhau, ndo masdari yake. Ilhau maana yake au tafsiri yake, shughlun an shay'in hammin ila shay'in la faidata fihi, ni mtu kujituma kufanya jambo lisilokuwa na faida kwa kutumia wakati ambao angeliutumia wakati ule liko jambo lenye faida alikuwa alifanye, kaliwacha. Shughlun an, yani kaacha, kadharau.
Wewe kuletwa kwako duniani umeletwa kwa malengo ya kumwabudu Allah bila ya kumshirikisha, na kazi hiyo ukirudi kwake anakulipa kile ulichofanya kwa ajili yake. Lakini tangu uje duniani upate akili yako, umeiona dunia ni kitu cha maana. Kwa hiyo muda wote unaoishi unashughulika kujenga dunia yako tu, unahesabu dakika, masaa, masiku, mawiki, miezi, miaka inakatika mpaka umri wako unaisha, wewe unajenga dunia tu. Ndio hilo swala lilouliza, alhaka dunia, dunia imekughuri, imekudanganya. Sasa ndo Allah anauliza kwa nyote nyinyi mnaghurika na dunia. Watu wakijenga na wewe unataka ujenge, watu wakimiliki hichi unasema na mimi nina uwezo wa kukipata. Kwa hiyo unahangaika, unatumia dakika zako kujifikisha pale unapotaka ufike. Malengo yako mwenyewe ya anasa za dunia ndio ulioyapa umuhimu, wakati unatumia dakika za Allah, unatumia siku, miezi, miaka ya Allah. Muda uliopangiwa hapa kukaa ni mfupi, mpaka unakwisha yale majukumu ya lazima ya akhera hukufanya, umeshughulika na dunia yako mpaka umri unamaliza. Ndio hilo swali maana yake, alhakumu takathuru, munashughulishwa na wingi wa mafao ya dunia, mnajituma kwa kutumia muda wenu kuvipata hivyo vya dunia. Hata zurtumul maqabira, umri wote unaisha mpaka mnatiwa makaburini, bado mnashughulikia dunia tu, kama ndo mlicholetewa hapa duniani. Kalla, hivyo sivyo. Saufa taalamun, kama hamjafahamu mnachoambiwa, muda mfupi ujao mtafahamu. Na saufa kwa lugha ya Kiarabu ni muda ujao mchache, na hii muda mchache ujao aliokusudia Allah ni mpaka umri wako utakapomaliza, ukaambiwa muda wa kuishi hapa umeisha, malaika wa mauti wanakuja kuchukua roho, unaondoka kwenye dunia, unaenda kwenye maisha mengine ya akhera ya barzakh. Pale kila mtu hufahamu alichopatia na alichokosea, alichozembea na alichofanya juhudi. Ndio wengine pale huomba muda warejeshwe, rabbi irjiuni la'alli a'malu salihan fima taraktu, Mola wangu naomba unirejeshe nikafanye mema yale niliyoyawacha. Yani muda wote uliopewa wewe hujakumbuka kama una majukumu ya kufanya hapa. Roho inachukuliwa, ndo unaona lo, nimepata hasara, ninakokwenda kugumu, sijajiandaa, sijatayarisha chochote. Sasa kama hapa duniani ukiambiwa hufahamu, Allah ndo anasema kalla saufa taalamun, muda mfupi tu ujao mtafahamu. Siku za kukaa duniani zikisha, roho ikichukuliwa, unaona sasa ninaondoka hapa ninaenda kule. Na mambo yote mazuri ya akhera huwa yanatayarishwa hapa kwenye haya maisha tulionayo. Wewe hukufanya, hukujiandaa. Kaburini pana maisha napo tena ni ya muda mrefu kuliko maisha unaokaa duniani. Maana hata baba yetu Adam bado yuko barzakhi, kiama hakijafika. Kwa hiyo hapo kaburini kwenye maisha ya barzakhi kuna mambo ni muhimu, mahitajio yako muhimu ya hapo, na huwa hapa duniani ndio yanapoandaliwa. We unaiacha dunia na jumba lako la fahari na magari yako ya bei mbaya, kaburini unakokwenda hujalitengeneza kaburi lako linakuwa ni baya. Hayo ya akhera hutayarishwa hapa duniani. Wewe muda wa kuyatayarisha ya akhera unakokwenda huna, unatengeneza ya hapa ambapo unaondoka unapaacha. Ndio maana Allah akasema saufa taalamun, kama kila mkiambiwa hamfahamu, muda mfupi tu ujao mtafahamu. Kila siku tunasindikizana makaburi, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, tunapelekana makaburini, kila mtu unamaliza muda wake tunamsindikiza. Cha ajabu hata woga hatuna. Pale kwenye makaburi ndo tunazungumza mambo yetu ya uzembe, ya anasa, ya mipira, biashara. Tunafanya haraka haraka tumfukie, twende kwenye mambo yetu sisi. Kama yeye alifanya uzembe, na sisi tunaendeleza uzembe ule ule. Hatujiandai na mambo ya huko tunakokwenda. Mtume sallallahu alaihi wasallama alituambia, kawaambia walioishi naye, lakini maneno ya Mtume ni dhahabu, hayaishi thamani yake, mpaka sasa yanafanya kazi.
Mtume kawaambia masahaba, jaddidi safinataka fa inna albahra amiqun wa akthir min azadi fa inna safara tawil wa khaffifi alhimla fa inna alatabata kaud wa akhlus alamala fa inna an-naqida basir. Maana ya maneno hayo, anatuhamasisha Mtume tuwe na bidii ya kufanya matumizi mazuri ya nyakati, tufanye amali zenye thamani. Kila mmoja kati yetu anapaswa awe mwerevu kufanya mambo yenye faida na dunia yake, kwa sababu ndo yupo. Lakini hilo hivyo ukilifanya lenye faida ya dunia, ulifanye kwa namna ambayo litakupatia na faida ya akhera pia. Hujaambiwa usichume mali, chuma mali. Mali ni muhimu kwenye maisha. Hujaambiwa usijenge nyumba, jenga nyumba, nyumba ni muhimu kwenye maisha. Hujaambiwa usile vizuri, Allah kaimiza sana kuleni vizuri katika tulivyokuruzukuni, lakini ile namna ya kuvipata, kuvitumia na kula kwenye dini umepewa maelekezo. Fata yale maelekezo ili mambo ya dunia yako, utakapopata mambo yenye faida ya dunia yako yawe yameambatana na faida ya akhera pamoja. Ukitengeneza nyumba yako ya duniani uitengeneze kwa namna ambayo na kaburi ushalitengeneza, maana ukihama nyumba hii unahamia nyumba nyingine, zote zitengeneze. Kwa hiyo Mtume amesema maneno yenye hikma kumwambia kila Muislamu mwenye akili timamu kwamba jadidi safinataka, irinyui jahazi yako. Tajdidi ni kurenew. Tajdidi ni neno la Kiarabu, kwa Kiingereza ndio hiyo kurenew, kama unavyorenew leseni yako ya biashara, leseni ya udereva na vitu vingine, pasipoti. Kwa hiyo na safina, labda tutakuwa hatuifahamu safina. Safina gani? Jahazi gani? Kuna msemaji mmoja katika wanawachuoni amesema, inna lillahi ibadan futana, hakika ya Allah anao waja wenye akili. Talaku dunya wa khafu lfitana, hii dunia wameipa talaka, wameiacha na waliogopa fitna zake. Dunia ina fitna nyingi, wenye akili wanajua fitna za dunia na wanajua hapa ni pampito, tupatumie kutengeneza kwa kudumu huko mbele. Nadharu fiha, hawa waja wenye akili wameiangalia dunia. Falamma alimu annaha laysat lihayin watana, walipojua dunia, kwa mtu anayejua thamani ya uhai, hapa si mahala pa kukaa, si mji mzuri huu. Walipojua wenye akili dunia si mji mzuri, jaaluha lujjatan, waliifanya hii dunia ni kama bahari yenye maji mengi, yenye kina kirefu, yenye mkondo mbaya. Dunia waliifanya ni bahari yenye mkondo mbaya. Watakhadhu salihal a'mali fiha sufuna, wakafanya amali njema katika hii dunia ndiyo jahazi la kuvukia duniani. Dunia ni bahari mbaya, na kuvukia, chombo cha kuvukia bahari hii ni amali njema. Kwa hiyo haya maneno ya Mtume, mwana wa chuoni kasema aliyoyasema kwa kurecall maneno ya Mtume. Mtume kawaambia kwa kuwapigishia mfano watu, jadidi safina taka, wewe Muislamu, safina yako, chombo chako cha kusafiria majini kifanye kiwe imara, kifanye kiwe kizima kila siku. Safina ni chombo cha kuvukia kwenye maji baharini. Mtume anasema safina yako iboreshe, irenew kila siku, iwe mpya, iwe imara. Na sababu ya kusema hivyo, fa innal bahra amiqun, kwa sababu bahari unayosafiria ina kina kirefu kuliko Nungwi pale. Ikichafuka watu hawatambuani, kipande kidogo tu kuvuka pale, lakini tafrani. Sasa kwa sababu bahari mbaya unavuka, unatakiwa chombo chako cha kuvukia ukifanye imara kila siku. Wa akthir minazadi. La pili, Mtume akasema chukua masurufu mengi. Akthir minazadi, kithirisha masurufu, yani matumizi ya njiani, safarini mwako humu unamosafiri. Kwa nini uchukue masurufu mengi? Yani kama pesa uwe nazo, chakula cha akiba, maji na vitu vingine. Chukua kwa wingi akiba. Kwa nini?
Lianna safara tawilun, kwa sababu safari unayoenda ni ndefu. Tangu uje duniani weye mpaka muda utaisha wa kuondoka duniani, wewe ni msafiri. Alafu ukishaondoka duniani bado uko safarini, hujafika kituo chako cha mwisho, destination station, hujafika, unakaa barzakhi. Barzakhi pana matumizi yake nayo na yanaandaliwa hapa hapa. Unakaa barzakhi kwa muda mrefu, ukifika muda tunatoka barzakhi kwa kufufuliwa, tunakaa kwenye mauqiful qiyama, na siku nyingi tutakaa hapo zaidi ya miaka 50,000 kabla hatujaanza kuhukumiwa. Na hapo kwenye mauqiful qiyama pana matumizi, mahitaji yanaandaliwa hapa. Kwa hiyo Mtume anasema safari yenu ni ndefu, kabla hamjafika vituo vya mwisho vya kufikia, ni peponi au motoni. Hapa njiani hapa, hii safari ndefu, na hapa mlipo ndipo inapoandaliwa. Aksir minazadi, kithirisha zawadi, masurufu. Fa inna safara tawilun, safari tunayoenda ni ndefu, inahitaji maandalizi. Alafu Mtume akasema wakhlusil amala, unapofanya amali zako kwa ajili ya Allah zifanye kwa ikhlasi, usiingize riaa, sumu au ujuba ukaharibu amali zako. Yani kama swala tunaweza tukaswali swala ikawa haikubaliwi kwa sababu ya uzembe. Sadaka tunaweza tukatoa lakini zikabatilika kwa sababu ya kutokujua au kufanya yasiyotakiwa. Tunaweza kwenda kuhiji Maka, hija ikaharibika. Mtume kasema tufanye amali zetu tunazozifanya kwa ikhlasi, ziwe zimetimia vigezo, ziwe zina viwango vya ubora. Kwa nini tufanye kwa ikhlasi? Mtume akasema sababu yake, fa inna naqida basirun, amali mnafanya leo, kuna ukaguzi uko mbele, mkaguzi wa hizi amali hadanganyiki, anaona. We ukishafanya lako unasema ndio nishafanya, hujui limetimia halikutimia, limeharibika halikuharibika, we hujui. Kama swala unasema ndio nishaswali, nishaondoa wajibu. Hizi amali ni zako mwenyewe, zifanye za kiwango, ziwe nzuri. Fa inna naqida basirun, kwa sababu atakayekwenda kuzikagua anaona, hadanganyiki. Ukifanya mbovu utalipwa mbovu vile vile. Fanya vizuri amali zako. Ndio watu wasema msidhulumu nafsi zenu, kwamba hata kwenye kufanya hizi ibada uzembe uzembe, haraka haraka, vuruga vuruga, zitakaguliwa huko mbele. Fanyeni vizuri amali zenu. Wa khafifi alhimla, na mwisho Mtume akasema napunguzeni kubeba mizigo. Mizigo ni dhambi, masurufu ni zawadi au zadi, masurufu ya njiani. Masurufu huwa hayawi mzigo. Yani hata ukipewa milioni 20 au bilioni 3, walai huchoki kuzibeba, zinahitajika kwa mahitaji na matumizi maalum, ndio eh? Lakini madhambi ndio yanaitwa mizigo, kwa sababu wewe mwenyewe yatakukera huko mbele, mzigo huu utakulemea. Wa khafifil himla, punguzeni kubeba mizigo, yani makosa, madhambi. Fa innal atabata kaudun, kwa sababu kizingiti mtakachovuka hapa ni kirefu. Ataba ni kupanda ngazi zile steps. Kama upewe gunia la mbatata la rumbesa lenye kilo 130 au kilo 150, ubebeshwe wewe mtu mmoja, alafu uambiwe lipandishe ghorofa ya 5 Michenzani, unaonaje habari yake? Umebeba mzigo mzito, alafu unapanda ngazi, angalau ukitembea tambarare haijambo. Kwa hiyo msijibebeshe mizigo, kuna vizingiti huko mbele, itakuwa shida kukiuka na mizigo yenu. Ni maneno ya nasaha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa mwenye akili huwa anafahamu na huwa anajipenda mwenyewe, kwa hiyo hufanya vizuri kwa manufaa yake yeye mwenyewe, kila mmoja binafsi. Ayuha alikhwatu alamajid, inna Allaha tabaraka wa taala amarakum biamrin badaa fihi binafsihi wa thanna bilmalaikati almusabbihati biqudsihi wa thalatha bikum ayuha almu'minuna min barriyati jinnihi wa insihi. Faqala ta'ala mukhbiran wa amira, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqaumi alkafirin. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati wa salama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka samiu du'a. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-'azima al-jalila al-karima yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa aqimis salah inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Sufufakum, aqimu sufufakum. Allahu akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kadhalika naqussu 'alayka min anba'i ma qad sabaq wa qad ataynaka min ladunna dhikra. Man a'rada anhu fa innahu yahmilu yawmal qiyamati wizra khalidina fihi wa sa'a lahum yawmal qiyamati himla. Yawma yunfakhu fi ssuri wa nahshuru al-mujrimina yawma'idhin zurqa yatakhafatuna bainahum in labithtum illa ashra. Nahnu a'lamu bima yaquluna idh yaqulu amthaluhum tariqatan in labithtum illa yawma. Wa yas'alunaka 'anil jibali faqul yansifuha rabbi nasfa fayadharuha qa'an safsafa la tara fiha 'iwajan wala amta. Yawma'idhin yattabi'una ad-da'iya la 'iwaja lahu wa khashi'atil aswatu lirrahmani fala tasma'u illa hamsa. Yawma'idhin la tanfa'u ash-shafa'atu illa man adhina lahu ar-rahmanu wa radiya lahu qawla. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bihi 'ilma. Wa'anatil wujuhu lilhayyil qayyum wa qad khaba man hamala zulma. Wa man ya'mal mina as-salihati wa huwa mu'minun fala yakhafu zulman wa la hadma. Wa kadhalika anzalnahu qur'anan arabiyyan wa sarrafna fihi minal wa'idi la'allahum yattaqun aw yuhdithu lahum dhikra. Fata'ala Allahul malikul haqq wa la ta'jal bil qur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyuhu wa qul rabbi zidni ilma. Allahu akbar.
Samia Allahu liman hamida.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Idha as-samaa'u infatarat wa idha al-kawakibu intatharat wa idha al-biharu fujirat wa idha al-quburu bu'thirat alimat nafsun ma qaddamat wa akharat. Ya ayyuhal insanu ma gharraka bi rabbikal karim alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak fi ayyi suratin ma sha'a rakkabak. Kalla bal tukadhibuna bid-din wa inna alaykum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Innal abrara lafi na'im wa innal fujjara lafi jahim. Yaslawnaha yawmaddin wama hum anha bighaibin. Wama adraka ma yawmuddin. Thumma ma adraka ma yawmuddin. Yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idhin lillah. Allahu akbar. Samia Allahu liman hamida.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.